Sisi kuchanga karata zetu sawasawa na tunaweza kabisa kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Hili la leo limeshamalizika
Limemalizika, lakini kusema kweli timu yetu inatia faraja na inatia raha kweli kweli. Leo hii imecheza mpira wa kiume kweli kweli, imecheza mpira mkubwa kweli kweli. Mabadiliko yamefanyika, badiliko moja tu kama sikosei, dakika 90 yote anatoka Mwamba Lusaka Chama, anaingia Neo Maema, na tunaendelea kubaki kwenye utawala wetu wa mchezo. Tunafika kwa mpinzani, tunagonga hodi mara kwa mara, tunashambulia mara zote. Matumizi ya nafasi yamekuwa changamoto kwa upande wetu, lakini bado tupo kwenye mstari ulionyooka kuelekea katika malengo yetu. Na kwa performance hii ambayo imeonekana hii leo, sisi kusema kweli Simba Sports Club we are very happy. Tumecheza mpira mkubwa against Azam FC, tunayo matumaini makubwa kuelekea mbele yetu.
hivi kwa tafsiri nzuri, mnapocheza mechi mpinzani kipa wake anakuwa mchezaji bora wa mechi, tafsiri yake ni nini kiufundi?
Ya, amefanya kazi kubwa mlinda mlango wa Azam FC. Kama si yeye manake walikuwa wanaokota leo 3 ama 4 hivi nzuri ambazo zimenyooka, kwa sababu majaribio yote yalikuwa yanawavuka wachezaji wote 10 wa kiwanjani, yanakwenda kuokolewa na yeye pekee. Maana yake ni kwamba yeye ndo amekuwa kigingi dhidi ya ushindi wetu hii leo, na ndio maana haishangazi kuona ametoa tuzo ya kocha ya mchezaji bora. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Barcelona na Atletico Madrid, pamoja na kwamba Atletico Madrid walipasuka bao 2-1, lakini bado kipa wa Atletico akawa ndio mchezaji bora wa mechi hiyo. Maana yake ni kwamba kama si yeye kipa wa Atletico walikuwa wanakufa 7-8 fulani hivi. Kwa hiyo akawaokoa wenzie wakapata nusu kipigo cha 2-1, akaondoka na tuzo ya mchezaji bora. Na leo hivyo hivyo, kama sio ubora wa mlinda mlango wa Azam FC, leo tulikuwa tunamkanyaga vizuri bao 4, 5, 6, kwa sababu tulikuwa tunafika mara zote, tunashambulia mara zote na anaokoa mara zote.
Sawa. Nini sasa kinafuata mara baada ya hiki kumalizika, kwa sababu ratiba inaonyesha ni mchezo wa ugenini?
Hili limemalizika. Mechi ilikuwa nzuri na mashabiki wa Simba tuwashukuru kwa kuja kwa wingi uwanjani. Lengo la Azam FC la kutunyong'onyesha majukwani limekufa kifo cha kawaida. Waliweka kiingilio kisichokuwa na mfanano wa viingilio vyetu Tanzania, lakini mashabiki wetu wakaja uwanjani kwa kiingilio hicho hicho na wamefanya kazi yao ipasavyo. Tunawashukuru kwa hilo, tumetimiza malengo yetu. Vita bado inaendelea. Kwa sasa tunaelekea Arusha kwenye mechi yetu dhidi ya TRA tarehe 9, manake timu itaondoka hapa tarehe 7 kuelekea Arusha, na kuna uwezekano, bado sijapata taarifa kamili. Nitakapokuwa nimepata taarifa kamili tutawajulisha wanasimba ratiba nzima ya Simba Sports Club tutakapokuwa mkoani Arusha. Lakini kwa sasa ni kwamba tutakwenda Arusha, tutacheza mechi tarehe 9 dhidi ya TRA, tutarejea Dar es Salaam, tutacheza na Dodoma Jiji tarehe 12 mechi ya FA. Baada hapo tutarejea tena Arusha kwenda kucheza na Fountain Gate. Kwa hiyo ratiba kwa sasa iko hivyo, kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote tutawajulisha.
Shukrani sana.